Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa sehemu hii yetu ya sita. Je, mzee wetu jinsi anavyopata changamoto wakati wa vita. Ehe, mzee wangu, baada ya pale kusubiri yule na nani Nangangonda.
Nangangonda. Tulimsubiri Nangangonda mpaka Nangangonda alipokuja. Sasa mimi sijui kama namzungumzia Nangangonda huyu ni nani, lakini wenyewe wanamuelewa. Nangangonda ni kwamba Samora. Ndio alikuwa namuita Nangangonda kutokana na nini? Ule ukali wake. Alifananishwa na yule mnyama anaitwa kifaru.
Kifaru.
Kimakonde wanamuita Nangangonda yule. Sasa alipokuja akatukuta pale, na wale wanajeshi wanahangaika hangaika, mara wengine wanaenda huku, mara wanaenda huku, wanajipanga kwenye mstari pale haraka haraka, kila mtu bunduki yake hapa. Mara naona wanawake wa kike, yaani wanajeshi wa kike ndio wanakuja wengi, sababu Samora alikuwa anapenda sana kutembea na wale wanajeshi wa kike, kutokana na wale ni wakali, mtu wanapoamua kupiga hawaogopi kitu, sababu si wanajua kwamba hawana uwezo wa kukimbia, lakini wakaanza kupiga hawawezi. Basi Samora alikuwa anapenda sana kuwatumia wale. Mara kidogo akatokea. Alipotokea akasimama pale, akaangalia wanajeshi wote wako parade pale. Basi akawapa mikono, lakini huku mesa niona na akanitambua kwamba mtoto wenyewe ndio yule pale. Basi aliwapa mikono wote, ndio akaja kwangu. Sasa alipokuja kwangu akanipa mkono, mimi nikampa mkono, basi akaniminya. Tena aliniminya kwa kutosa sana, alafu kana nikasema macho ananiangalia. Sasa mimi sikumuogopa yule. Nikabaki namwangalia huyu ni nani? Mbana ni minye wakati huu nisameze vile tembe zilizo kutoka Urusi ndogo zile. Akili zote zimevurugika kichwani. Huyu mtu ni nani ananiminya hivi? Basi nimemwangalia, akaamua kuniachia. Aliponiachia ule mkono, nilimwangalia huko na uchungu, basi ni huyo ngumi pale. Nikaja nikampiga kwenye tumbo. Basi alicheka, akageuka akaangalia wanajeshi wake. Akaniangalia na akacheka. Basi muda huo akakasirika, akakunja uso sawa sawa. Yaani sawa sawa mtu kunitishia maisha hivi. Akakaua, akaingiza mkono mfukoni, akatoa pistol tap na nguvu. Alafu akanielekeza. Yaani sawa sawa kama mtu anataka kunipiga. Sasa kumbe ile ananitishia ile pistol ile, ananipa ile. Lakini mimi sijui. Basi akiwa amekaza hapa jana, amekunja uso hapa, ananielekeza ile pistol. Nilimwangalia kama dakika 5, kuna mtu ambaye ananipiga. Basi roho ilinituma ile pistol ile okoa mimi nisije. Basi tani kamnyang'anya pale. Niliponyang'anya kutakupiga hivi, akaniambia hivi. Achia, basi akacheka. Akasema sogea hapa, mimi nikasogea. Akasema hiki ni kitu chako. Hii hapa ni upanga. Na usikubali mtu akuue peke yako. Wawe wawili alafu watatu uwe wewe. Na hii bunduki usije ukaacha. Sawa. Akamwambia mke wake njoo, mke wake akatoka. Sina maseli yule. Akamwambia fungua begi. Akafungua ile begi. Bado kufungua ile begi ile, akatoa suruali ndogo ya kijezi, lakini ilikuwa inatoka nani Cuba. Akamwambia vua hii, mimi nikavua. Akachukua, mimi nikavaa vizuri tu. Nikachukua ile mkanda nikafunga. Akachukua viatu akanipa. Vaa viatu ile kidogo vikubwa. Akachukua karatasi ile akaingiza ndani. Akanikavaa. Unaona?
Asikia mzee wangu. Basi kipindi hicho wakati tuko watoto, mzazi anaweza kukununulia kiatu kikubwa, utasikia utakuwa nacho hicho, ndio ulivyokuwa umefanyiwa hivyo.
Unakuwa na basi hivyo hivyo. Mimi nikaiweka kwanza, akachukua fulana ile, akachukua nani ule madudu ya maji, sio ilikuwa ni sio tulikuwa ni kantilo.
Ni kantilo.
Ile kantilo ile nani wenyewe wanaitwa nini sio ya maji, Kibuyu cha maji, kantilo inaitwa kantilo.
Kibuyu cha maji.
Akaniwekea hapa, akanifungia. Akachukua ile pistol hii, akaniwekea bunduki ndio hii hapa. Akachukua makopa akanipa ya kutafuna. Ndio naambia wanajeshi wake, mlindeni vizuri na mnampeleka shule, lakini hakikisha huyo mnabaki na nyinyi wenyewe. Mkampeleka shule mnaenda kumchukua. Sawa sawa. Haya, wao wakaondoka wakaenda zao mjini Mweri. Sababu kuja kwake alipata habari kwamba kuna bunduki imechukuliwa na Wareno, wanajeshi wamezidiwa nguvu. Sasa yeye akaambia kwamba tunaenda kuchukua bunduki yetu. Ndio wakaenda kweli, muda wa siku 3 ndio wanarudi. Waliporudi wamerudi na ile bunduki na wamechukua mateka Wareno hao watatu. Sasa walipokuja pale kambini kaja katukuta, mimi bado kuona Wareno pale pale, roho iligeuka. Nikachukua vitu nataka kupiga. Akasema hapana, usiwapige. Akaondoa Wareno kaja kaweka mbali kule. Basi akaambia kwamba huyu mnabaki na mimi naenda zangu nyumbani. Ndio anatoka anakuja wapi?
Nachingwea, ambapo ni Tanzania kulikuwa pana kambi ya jeshi ya kwetu. Akaja Nachingwea, mimi nikiwa nimebaki kule. Sasa bado kubaki kule, ndio wakaamua siku yake wanichukue mimi wanipeleke kwenye kundi la utunguaji midege. Hiyo kundi utunguaji midege kazi yake kwamba ilikuwa kutungua midege tu.
Ndege zile za juu juu zile za vita.
Juu ile ndege za vita ikapita wao wanatungua. Sasa mimi nikalipeleka kwa sababu wao wakaenda sema tunaweza kukaa karibuni siku 3 siku 4. Lakini huko nilikotoka huko hakuna sehemu ya kukaa. Leo mko hapa, kesho mko wapi, kwa sehemu mvuni yenu jana kuna sehemu ya kutulia. Basi mtoto tumpeleke kule. Haya, wakamwambia Samuel mtoto tumpeleke kwenye kundi lile ndio mtunguaji midege, akasema mpelekeni. Mimi nikapelekwa. Basi nikaenda kule. Konjo lilinenepa. Sababu nilikuwa nakula korosho. Kwa hiyo nachoma zile korosho zile.
Ulimwaga shavu kidogo.
Sababu unajua ile korosho kachoma si vinatoka moshi. Ndege ukapita ukaona moshi anajua kabisa pale kuna watu. Sasa atakapokuja yule ndege aje tu bomu atarudi na bahati. Ndege inatunguliwa juu juu. Unaona? Kio kama zile korosho maisha bana chukua majani mabichi na choma pale. Unatoka moshi mwingi. Wanajeshi wakija pale tayari na nguo zingine zimeanikwa. Yaani mimi kama vile chama. Nimekaa tu. Siku hiyo kama tumekaa kama siku 5. Kumbe kwa Wareno wakagundua kabisa kwamba pale pana wanajeshi wanakaa pale pale. Hawaendi sehemu yoyote. Basi walikuja usiku. Kutoka huko Mitedo huko wanakuja huko polini. Sababu sisi tulikuwa na polini, wao wanakaa mjini. Sasa wao wanatoka kule wakaja. Ndio wakaja moja kwa moja. Wakaja wakatokea ile sehemu. Kuja kutoka sisi hatuna habari. Tunaanza kutaka kutea kuja tunazunguka. Mwanajeshi mmoja anaenda kutafuta jani kusokota nini tumbako. Si unajua tumbako?
Eh.
Lile lenyewe linalima kule Mtwara kwetu kule.
Eh. Eh.
Lile lile basi. Basi anaenda kutafuta majani. Majani yenyewe ni migomba. Basi kitendo cha kutoka yeye kwenda kutafuta majani. Kuangalia kwa chini anaona Wareno wamejipanga nataka kuvamia ile sehemu. Ndio akaja, jamani hapo sisi tumevamiwa na Wareno hawa. Basi mwanajeshi mmoja akamwambia, wapige, si una risasi 31? Sababu ile bunduki na risasi 31. Wapige. Ya, bwana tunavamiwa bwana, acha utani bwana, tunavamiwa, wapige. Yule aligeuka pale akachukua bunduki akamwekea mtoto nani? Mkubwa wao pale. Akasema nitakuua mimi, nakwambia tumezunguka tunatekwa, mimi nakwambia sina. Yule alipoona vile kweli akaangalia bondeni akaona wale wanajeshi wale wa Kireno wale wote wametanda ile sehemu. Mwanangu dakika 2 haijatimia hapo. Bunduki zote hapa zimefunguliwa. Na wameondoka, hakuna mtu hata mmoja hapa. Nikabaki mimi. Mimi kuja kuangalia nimebaki peke yangu. Mimi nikaanza kukimbia na bunduki yangu. Wareno kule wakatokea. Ndio akapiga risasi kule. Piga risasi kule. Ndio ile hapo mimi nikaja nikapata. Yeah.
Pole sana.
Kaa kwenye mkono. Sasa hapo kulikuwa pana gogo, mimi nikaenda kwenye gogo lile, nikaenda nikalala. Hapo bado mdogo niko polini. Mimi nikalala pale. Sasa wale wanatoka na kwenda kwamba nasubiri, kama nitafika karibu na mimi nitazunguka. Nilikuwa na hata kwa risasi zilizozidi. Mimi kwa wote wananiambia ni wawili wawili, mimi nikaanza kupiga. Lakini sijui kama nilimpiga mtu huko ni wao, mimi sijui. Na mimi nilikuwa niko chini, mimi napigia tu huko. Mwanajeshi wa kikwetu namkumbuka na jina lake. Muyao huyo alikuwa anaitwa Kuromba Nimeo.
Eh. Kuromba?
Nimeo. Yaani Kuromba Nimeo maana yake kwamba unaoa kwa kuona tu, yaani mwanamke mzuri akapita Mungu, la mwanamke tayari ushaoa hapo. Leo utampata wapi na mtu asio ndio kuona hapo.
Kwa hiyo jamaa alikuwa domo zege yani. Yani alikuwa anaoa tu kwa kutamani yani.
Kuromba Nimeo tu kwa kutamani tu basi.
Eh.
Sasa yule ndiye aligauka kule. Ndio akanipotea kajua kwamba mtoto amefanya nini? Nimemwacha. Ndio anakuja. Kuna bunduki yake inaitwa Sage, ilikuwa inatoka Urusi. Sasa ina mituti mitatu.
Mitatu.
Mmoja unaangalia mbele huku chini. Mwingine unaangalia nyuma. Mmoja uko hapa kwa kutungulia midege. Mabomu yamepangwa hapa. Sasa unapopiga ndio ndipo bunduki inapofanya nini?
Inapokwenda.
Inapokwenda. Unaona vile. Basi alikuja pale akanita mimi wakati yuko na sababu mwenyewe alijiamini kwamba hapa hakuna kitu chochote ambacho kinafanya nini? Kitanipata huko ndani na yeye chuma tupu. Sasa Wareno anaendelea kupiga kule, lakini yeye yuko ndani, yeye ndiye anawaua vizuri kule. Basi akaja paka zunguka, mimi bado kumuitika kwamba niko hapa, akaja kwenye gogo lile, akafungua akanitoa mimi, risasi linagonga nyuma huko. Yeye akafungua hapa akanichukua mimi akanitumbukiza akafunga. Ndio linageuka. Baba, vita ubaya wake ni kufa mtu.
Eh.
Lakini utani mzuri sana.
Vita?
Ubaya wake ni kufa mtu, lakini ni utani mzuri sana.
Lakini
Sasa mnataniana pale.
umeona ujasiri huo? Eh.
Pale baba mnataniana.
Sasa mimi nimekaa ninawaangalia wale nyuma kwa wanapokufa, yani kama yule watoto vile. Unaona? Basi miguu akafanya hivi. Mimi nawaangalia kwamba watu wanakufa. Mimi hapa nimejiamini kwamba hapa mimi Niko salama, niko ndani ya chuma.
Niko salama.
Sasa ndege ukatoka huko, yeye angalie ule ndege. Yeye anaangalia kuna mshale ndani mwe anacheza. Basi anakuonyesha kwamba kuna ndege. Sasa ndege unapokuja, unapopanda hapa, unaona mshale unakuja. Utakapokuja kugonga sawa sawa na hiki kioo, kuna kioo kidogo, ikagonga kaji kusimama sawa sawa, basi wewe kanyaga, ujue kwamba ndege imelingana na mtutu. Akoze wote sikia. Yaani ndege unaanguka, yeye ana habari. Yeye kazi yake ndio. Sasa huku nyuma kwa watu wanaanguka. Wanajeshi wengine ndio wakatoka kwa sababu mwenzetu kupika kwa. Walipokuja wale Wareno hata mmoja hajatoka. Waliwafyeka wote. Bado kuwafyeka pale ndio wakaamua watoke sasa kwenda kuwakata vichwa, huyu alikata mguu, alikata mkono, alifanya nini, kwenye bunduki pale, wakaja pale. Walipokuja mpaka chukua vichwa vingine vile watu kabeba. Mimi nikabeba. Mimi toka kuzaliwa kwangu kwenye ile vile, Wareno vichwa vyao nimebeba sita. Wacha kile ya mama kule nilibeba kule, lakini Wareno nimebeba Sita.
sita. Vichwa, yani vichwa sita.
Kichwa, yani nimebeba kichwa hiki. Siku nyingine nikabeba kichwa kingine mpaka nikahesabu kwamba vichwa mimi nimebeba sita. Basi wakaamua kwamba bwana mtoto huyu, kusema ule ukweli, tumuondoe. Tumpeleke wapi? Bondeni, sababu kule kuna sehemu bondeni. We sisi tuko huku juu huku Makonde. Yaani Makonde ni sehemu tambarare. Kama unapoona vile Mtwara vile. Kule ndio Makonde yale. Sababu ni sehemu tambarare, hakuna mlima. Alafu tukatoka hapo kingine kule Msumbiji kule, kuna sehemu pia Mueda ile ni Makonde ile, ambayo ni tambarare, kuna mlima. Sasa pale kuna sehemu kuna bonde. Huku bonde huku kidogo kulikuwa na napo kama vile sio tunaona kwenye mlima. Sasa kule watu vita kule ilikuwa haviendi sana kule na midege watu walikuwa endi sana. Sasa mimi wakanichukua wakanipeleka huko, nikaenda nikakaa huko. Unaona, ili nifanye nini? Nipumzike. Lakini mimi kweli nilikuwa sipendi wale wanajeshi kwa sikuwazoea. Mimi niliwazoea huko kwetu.
Yaani ulishawatengenezea uswaiba sasa, urafiki.
Urafiki. Na kule umekaa kule hata sauti ya bunduki husikii. Na mimi nimezoea huko.
Yaani ulishazoea zile tabu tabu.
Mimi nimezoea kutabu kwa bunduki wewe. Sasa kule mimi naenda kukaa tu kimka zangu kule kule miogo vile mapaya hapa. Mimi nimezoea kule. Mimi sasa nikaamua nitoroke kule. Ndio nakuja wapi? Kwa nyumbani huko ambapo nilikozoea. Ndio nikaenda mpaka katikati ya barabara. Ndio nikakuta nyayo zimekanyagwa. Sasa nikakanyaga, nikaangalia zile nyayo zile, nikajua kwamba kiatu hiki si cha kikwetu. Yaani wakati ambao naendelea kuangalia, kuchunguza vizuri kimetokea hapo, sababu alifanya kukanyaga kidogo kwenye vidole. Nachunguza basi pale pale ndio nikakamatwa na Wareno.
Tuishie hapo hapo. Bwana, unaona story bado inazidi kunoga, story bado inazidi kusisimua. Basi kaa karibu na TV yako ya YouTube uangalie mwanzo hadi mwisho kisa na mkasa wa vita na mikasa aliyopata huyu mzee wetu. Usisahau kusubscribe na kulike na kugusa ile kengele ili kupata matukio mbalimbali na story mbalimbali kama hizi. Asante.